Tajiri, niko na G-Wagon naelekea ofisini. Watu wengi ndio mlikuwa mnaitafuta, mnaniambia bwana, hizi ndio ndoto yenu. Ndio hii hapa nimeleta. Sijui nipange bei gani tajiri. Basi tufanye milioni 160,800,000 tajiri. Nashangaza. Sijajua kwa nini. Mimi ukiniataki watu wanakuja juu juu yako. Yaani watu wako upande wangu. Nimeshagundua hiyo kitu. Hata kama leo wewe unataka niseme vibaya. Yaani watu watakuwa upande wangu kwa sababu nimenyoka.
Yeah.
Mimi sijamwataki mtu. Mimi nasema uhalisia bwana, hivi na hivi. Ila watu wataka uongo, mimi uongo siwezi.
Uongo zambi.
Uongo zambi, kwani nidanganye?
Rich Media kama kawaida, leo tena tumekuja kwa bingwa wa magari used. Wanasema kwamba ukiyazungumza masumbwi duniani unawataja kina Muhammad Ali the Great, unamtaja kina Iron Mike Tyson the baddest man in planet. Ukija kuzungumza mpira wa miguu unataja kina Nascimento, Pele, Maradona na hata CR7. Lakini ukija kwenye ishu ya magari, bingwa ni mmoja tu, na sisi tumefika hapa kwa bingwa mwenyewe. Ni bingwa wa magari used, yupo nchini Tanzania akiendelea kuwapa Watanzania kile ambacho wanastahili. E bwana bingwa, kwetu ni heshima sana kwanza kukutembelea wewe, mtu ambaye unafanya kwa ajili ya Watanzania.
Ni nashukuru Mungu aise. Karibu sana.
Nimekuwa nikutana zile comment kwamba bingwa ni kama mtu ambaye kwamba kabla ya biashara anaangalia kwamba je, ninachokifanya kina manufaa gani kwa anayenunua na kwa mimi ambaye ninafanya biashara. Watu wamekupongeza sana kwa hilo.
Ni sahihi, ni wengi sana wanafurahishwa na ninachokifanya. Mimi sina mengi ya kuongea, ninamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu tu. Sasa bingwa, twende moja kwa moja. Kumekuwa zikitokea debate nyingi katikati hapa kwamba watu kiweka magari yao, lakini bingwa anapokuja na magari yake na price ambayo anaiweka kwa watu, watu ni kama wanashtuka mpaka ndio bingwa ana kiwanda cha kutengenezea magari, kwamba hii inakaaje kwa upande wako?
Hamna, sina kiwanda. Sema kitu ambacho kipo watu wengi hawajajua ni kwamba kuhusiana na haya magari watu wengi elimu nayo hawana. Na watu wengi wamepigwa sana. Umenipata? Sasa hivi tunaelekea kwenye level ambayo kila mmoja anatakiwa afanikiwe kwenye upande wa magari. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli. Sasa mimi nikiwa mkweli ndio naonekana nakosea. Umenipata? Kumbe mwisho wa siku unaona au na mimi nipinde pinde, maana kipinde pinde mimi nitakuwa na support zile bei, tunaendelea tu kunufaika, lakini mimi lengo langu ni muone kila mmoja amemiliki chuma. Sasa lazima niwaambie bei ya ukweli.
Kwa maana mtu anaweza akatangaza ba ile gari ni milioni 800, alafu akaja bingwa anasema kwamba ile gari naweza nikauza kwa milioni 200. Sasa yule akibana anasema kwamba hii milioni 800 kwamba ukiongezea na kodi hapo hapo, wakati makosa kodi ya kuzitaja. Umekuwa kwenye hizo vita ukitokea sana, na mara nyingi kwamba hauji kushindana, lakini watu kwamba ni kama bingwa ameonekana ameshinda hii vita. Huwa kwamba wewe unajisikia vipi kwamba watu wanapokuingiza kwenye vita ambazo wewe unaingia kwa lengo la kibiashara unaziona kama vita binafsi dhidi ya watu?
Mimi sina vita na mtu yoyote. Mimi ninachotaka ni kwamba kila mmoja amiliki gari. Umenipata? Na bei ambayo ninazozitaja ni huwa ni sahihi na watu wananunua magari. Umenipata? Sema sasa unakuta inaonekana vita kwa sababu wanetaja wengi hizo bei unakuta ni maarufu. Anataka kutengeneza status. Kwa hiyo inawezekana hata Crown labda inauza milioni 18, yeye akasema milioni 30. Alafu mimi sasa siwezi kupost gari milioni 30, ni uongo. Nitarudi pale pale kwenye uhalisia. Nikisema uhalisia inakutokea vita.
Jana au juzi kama sikosei, umepost G-Wagon ukasema kwamba matajiri hii ni milioni 160 na laki nane, au kama ni milioni 150 na laki nane, ukawatingisha kidogo pale watu. Wana, watu kwenye comment niliona kwenye post wamelipuka sana kwamba bingwa magari used mpaka hii ametuletea kwa affordable price. Wewe unawaambia nini?
Hapo ndo wanapopigwaga watu. Unajua hizi magari yanakuja kwa matoleo. Umenipata?
Ndio.
Hizi gari zinakuja kwa matoleo kama gari nyingine. Mfano kama hii simu kuna Pro, sijui Pro Max, sijui kuna nini, ndio jinsi zilivyo. Yale magari inawezekana baadhi ya feature ndo zinatofautiana, lakini gari ile ile moja. Yaani kuna baadhi ya vitu vinatofautiana. Mfano kwenye G-Wagon kuna G-Wagon 350D ambayo nimeposti mimi milioni 60. Kuna G-Wagon 400D, kuna G-Wagon 550D, kuna G-Wagon 63. Umenipata? Na kuna G-Wagon nyingine ambayo inakuwa na gharama zaidi. Bodi inakuwa ni ile ile, kilichotofautiana ni feature. Ni sasa upande wetu rudi kule kwa ndalo, hii ina slide, hii haina.
Audi Q5 S-Line Edition.
Akasema mimi gari yangu nauza kwa sababu Hii na S-line. Kumbe S-line nembo mpaka mimi nikaprint kwenye t-shirt.
Yeah, sure.
Umenipata? Umeelewa? Ameweka hivyo. Sasa hizi gari watu wanapopigwa sehemu ndogo unakuta gari ile moja ikizidi sehemu fulani hivyo wajanja anaongeza sifuri mbele. Inawezekana ikazidi labda taa, akamwambia bwana hii kwa sababu haina taa hii milioni 20, hii milioni 60. Sasa mimi nimeuza gari kama gari, hayo mambo mengine sitaki kujua. Lakini G-Wagon ni ile ile. Kama huko imezidi hivi mimi sitaki kujua, ila nimeongea kwenye uhalisia.
Na gari zinapokuja kwamba ni kama kwamba gari ya 2018 haiwezi kufanya gari ya 2025 kwenye issue ya teknolojia, kwenye issue ya vile assets za mule ndani, kuna ubora ambao kama
Mara nyingi kuna vitu baadhi wanazidisha. Mwaka labda ukizidi unakuta vitu baadhi vinazidi, unakuta labda huku ina screen TV moja hivi na hivi ambavyo vinaongeza sifa kwa muonekano. Sawa? Ila kwenye thamani hapo mimi mwenyewe ndo naingegeuka kasi. Sasa kila mtu anaongea, akiona gari yake imezidi tu TV atasema hii milioni 900. Hii ikizidi hivi milioni 900. Sasa mimi nikija kupost kwamba gari ni ile ile, bei yangu mimi nauza hivi, hapo ina kinachotokea ni vita. Kwa hiyo unakuta anachanganyikiwa, mimi mwenyewe muda mwingine anachanganyikiwa. Unakuta mtu anaposti gari hadi mwenyewe anastuka. Hii inakuwaje hivi? Lakini sasa kwenye vita ndo sitaki kuingia. Mimi sitaki kujua au mtu atakisema milioni 1000. Mimi nitarudi nitaposti vile vile bei ambayo naijua mimi, nitaendelea na maisha yangu.
watu wanasema kwamba ni unatokea kipindi ambacho labda msanii kaposti gari afu ndio unakuja na bei ambayo watu hawakuitarajia na msanii bei ambayo ameitaja. Kwa nini unasubiriaga kama vile?
Mimi siposti gari ya msanii akiposti, ila mimi naposti gari kila siku. Ila sasa unakuta msanii kwa wakati huo, mimi hujua nauza magari kila siku, naposti magari mapya.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unakuta msanii akiposti na mimi niko nikiendelea na shughuli zangu nikiposti, wanaona labda zimelinganisha, lakini sijawaingilia.
Kama unawaingilia hivi.
Mimi kila siku naposti gari, ila gari ambayo unakuta wanaizungumzia na itaendelea hivi hivi tu. Wewe ukiposti gari, mimi naendelea tu kuposti kuna na magari yangu. Unaona? Cha muhimu bora useme bwana mimi nimenunua gari, lakini watu watalinki pale ndipo umejichanganya ukalopoka bei. Gari ya milioni 20 ukasema milioni 40, mimi huko nikaja nikasema milioni 15.
Kwamba useme
Umeelewa? Mimi sijawahi kuposti hata msanii hata kumuiga. Tena nakuta hata watu juzi wasanii akiongelea tunakuta watu wananitag. Bwana bingwa, hii G-Wagon ni vipi? Ndio bei yenyewe. Nikasema bwana mbona inakuaje? Kumbe hizo gari si tuko nazo, unakuta tu mtu umekaa umerelax. Unaona acha tu ni post. Utafanyaje? Na mimi natafuta mteja. Akitokea milioni 150 tunauza.
Sasa kuna watu wakasema kwamba bingwa wa magari used, biashara mwisho wa siku ni kutafuta pesa. Mtu utengeneze pesa ili urahisishe maisha yako kwa kiwango ambacho Mungu atakuwa amekujalia. Unafanya biashara magari. Wapo watu wengi wanafanya biashara magari. Sasa muda ambao watu wanaamini labda bei ni milioni 50, gari hiyo hiyo moja, wewe ukaja na bei hii ni milioni 18. Wewe gari huwa mpaka kuipata gari process zako zinakuwaje mpaka unataja kiwango ambacho wengine wanasema kwamba haikupaswa kuwa hiki, kilipaswa kuwa kikubwa kuliko hiki.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Sisi hatununui magari mapya.
Yeah, ndio.
Tunanunua magari ambayo yametumika.
Yeah.
Gari ukiwa unanunua nchi yoyote una bageni kama unavyoongea mimi na wewe, bwana hii gari bei inafaa?
Na negotiate.
Hii gari haifai, ushuru ndio ubadiliki.
Ndio.
Lakini unakuta hiyo hiyo gari kuna mwingine kanunua milioni 10, kuna mwingine kanunua milioni 6 kule kule nje. Umenipata? Kwa hiyo sasa mimi ninunua milioni 6, milioni 10 tapost yote bei sawa?
Hapana.
Hatuwezi. Na mimi huwa nauza, mimi ninauza magari afu ni kama winga fulani hivi, kwa sababu hapa da kuna watu wameleta magari yao. Mtu kachukua huko gari imefika hapa da mama yake anaumwa, atauza bei ya sokoni. Sasa takwambia tajiri, hebu nitolee chapu kwa haraka, ndio tunatupa hivyo. Kwa hiyo bei kwangu mimi kukuta gari bei rahisi ni kawaida, kwa sababu napokea magari ya watu tofauti tofauti. Mwingine ana shida, anadaiwa sehemu, gari atauzia nani? Hivi unafikiri hata sasa hivi wewe una gari hapo, haraka haraka umepata kipengele nayo utamletea.
Bingwa wa magari used.
Basi nikija basi tunatupa tu, ila 800,000 iwepo.
Sasa bingwa, nikikurudisha nyuma kidogo, wakati ambao mlikuwa kwenye debate ya Audi Q5 S-Line Edition, ukaja na fact kumpa Masatu Ndalo, ukamwambia kwamba mimi gari yangu onesha hata kwenye pale tunaona kwamba ina kilomita ngapi imetumika, kwamba alafu muone kwamba bei utaja na bei utaja wewe. Pengine tunarudi kwenye kubageni kwamba unaangalia, je, gari kilomita zake zipoje, historia ya mtumiaji ipoje, issue za yani ajali barabara na vitu vingi sana. Hapa Tanzania umewapa somo pia inabidi waelewe.
Yaani kwamba gari sisi unajua ndio kama narudi tena mwanzo. Sisi gari hakuna mtu anayenunua gari Moja kwa moja Japan. Tunatumia ofisi. Ofisi ni kama dhamana. Yaani badala kuagiza gari kwenda Japan, wewe kama wewe unaona bora uende ofisi fulani afanyaje wa kuagizishia. Sio kwamba unashinda kuagizisha gari. Hata inaweza kukuelekeza bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ofisi ina sheria zake, ina chaji zake, inafanya hivi. Kwa hiyo unakuta muda mwingine inawezekana gari kauza bei rahisi, ila kutokana na ofisi fulani watu wameweka mara chaji ya hii, mara chaji hizi, mara chaji hizi, bei inapanda. Umenipata? Lakini kwenye uhalisia zile gari unazonunua nje ni used, hakuna bei maximum. Yaani gari kishakuwa used haina bei ile standard kwamba hii milioni 4. Mtu anauza kutokana na hali jinsi ilivyo.
Yeah.
Umenipata? Na muda mwingine kule kule kuna watu pia wana shida, gari yake mtu anauza kule amebanwa. Kwa hiyo mtu anaichukua, tukija huku sisi ndo tunapanga bei. Kutoka
Na ni kama meza mazungumzo ina determine uuze kwa bei gani.
uuze kwa bei gani, umelipa na ushuru, unakuta gari imefika hapa milioni 14. Sisi huku Dar tukifika tunapenda kuigana. Kwa hiyo hizi gari watu wanaposti shilingi ngapi? Hizi wanaposti 28 na una post. Lakini wewe ndugu yangu ndo umeleta gari hapo nataka faida hata milioni. Ah, unaona milioni 28 post. Mimi nileta gari hapa milioni 14, kwa nini post 28? Mimi nauza 16. Watoto ndio wanachanganya hapo.
Sasa bingwa, wewe una elimu ya magari, una elimu ya magari. Kuna watu hawana elimu ya magari. Umezungumza issue ya kubageni. Sasa kuna watu ambao tunaongea na watu ambao hawana elimu ya magari. Wanasema kwamba wote mnaagiza magari kutoka nje. Sasa ushuru haubadiliki. Ushuru ni huo huo mmoja. Sasa wewe unawazidi wapi wenzako mpaka kuuza magari kwa bei che? Watu ambao hawana elimu ya magari, hawajui neno kubageni.
Mimi nachodili kule gari sinunui gari ya bei kubwa. Yaani kule ushuru unabaki vile vile, ila kule nje natafuta gari ya bei rahisi. Alafu hata nikipata bei rahisi, nikija huku sitafuti faida kubwa. Hata kama nimenunua bei sawa sana wewe, wewe tumenunua kule gari milioni 5 5. Hapa tumelipia ushuru wote milioni 10, inakuwa shilingi ngapi? Milioni 15. Gari tuuze 21, maana yake kuna milioni 5 hapo faida. Mimi ile milioni 5 faida ndo sitaki. Naona kubwa, Mungu atanilaani, naipunguza ile na ile milioni 2 faida. Kwa hiyo kama bei tofautiana, mimi nachoangalia ni mzunguko, siangalii kwamba kwa nini shindana masoko. Ndio maana kuta mimi hamna gari ambayo inafanana bei ya mwenzangu. Zote mimi zote nimepunguza. Lakini nilikuwa nina uwezo sasa hivi, sasa nina jina na nianze kuuza gari bei kubwa. Wenzangu wanauza 27 na mimi nauza hivyo hivyo 27, lakini mimi sitaki. Mimi nataka kila mmoja apate gari, avimbe, afly, maisha mengine yaendelee.
Kuna kitu ulikiongea wakati tunaanza interview. Ulisema kwamba hata wasanii watu maarufu wakitaja wakiandika magari yao, watu wamekuwa wakikutaji bingwa wa magari kwamba hii bei ni yenyewe hii. Tulimsikia icon ya muziki wetu hapa Tanzania akisema hivyo na Rolls Royce yake ni kwamba anahitaji kuleta mnyama wa Bugatti. Anaweza akafika kwa bingwa wa magari akajipatia.
Hapa ndo kwake, aje tu tuje kuuza. Tuje kuuza, tunaendelea. Sasa unadhani gari hapa sasa hivi tutauza kwa nani? Lazima uje kwa bingwa tu. Yaani ukiwa na gari utafanya utafanyaje? Lazima uje hapa. Ndio imeshafika, kwa sababu mimi hapa ndo nadili nazo hizo. Utaenda kuuzia wapi?
Sasa tukiacha affordable price, kipi kingine unawaambia watu waje kwa bingwa wa magari used wanakipata kama uhakika?
Naruhusu exchange. Mimi ndo mtu ambaye kwangu unaweza ukaja na gari yako tukabadilishana kama simu. Nakuja na ST, mimi nakupa Subaru. Ushanielewa?
Nishakuelewa. Wanasema barter system au barter trade.
Tunabadilishana yani. Ambao watu wengine ni ngumu, yaani unakuja bana, ichukua hiyo, chukua hii, endelea maisha zako. Tunabadilishana kama simu. Hiyo kitu cha kwanza. Cha pili, unaweza ukaja na gari yako kaongezea pesa.
Okay, media will play louder.
Umenipata? Ukachukua gari nyingine ukaendelea na maisha zako. Hiyo ya pili. Ya tatu, unaweza ukalipa kidogo kidogo. Gari mimi siuza bei rahisi, kana tajiri mimi hapa hela keshi sina, lakini najichanga changa mdogo mdogo, ndani ya miezi yangu 12 itakuwa nimeipata milioni 10, nipe gari, hapo umefanikiwa.
Tofauti ya bingwa wa magari used na sehemu nyingine za kuagizia magari kubwa ni ipi?
Rudia tena swali lako.
Tofauti yani, labda mteja anakuja akafanya kazi na magari used, akafanya kazi na sehemu nyingine, ona mimi tofauti gani kubwa ataipata?
Bei pia huduma. Mimi bei zangu za kuagizisha gari zifanana na mtu mwingine. Na pia ni huduma, kwa sababu hapa mimi ukishaanza, mimi kwangu mimi ndio umefika. Ukitaka kuuza gari utarudi kwangu, ukitaka kufanya exchange utarudi kwangu, ukitaka ushauri utarudi kwangu, ukitaka sijui kuagizisha lingine utarudi kwangu. Yaani mimi huduma zote zipo, wewe tu ndio ushindwe.
Wanasema gusa unase.
Yaani hapo ukiingia ndio umeingia.
Inasema kwamba mitandao ya kijamii ni fursa ya kujipatia kipato au riski au kuipanua biashara yako ifike kwa watu wengi zaidi. Mitandao ya kijamii inamsaidia vipi bingwa wa magari used?
Mimi inanisaidia sana kwa sababu Nimefanikiwa kwa 90% kuaminisha Tanzania kwamba gari sio kitu kikubwa, wala gari sio tajiri. Gari ni kama hitaji tu, hitaji lingine. Watu zamani walikuwa wanaogopa, anajua gari mamilioni, lakini sasa hivi mtu unaweza ukamiliki gari kwa njia yoyote. Huna cash, unaweza kwenda mdogo mdogo, huna hivi. Kwa hiyo mimi mitandao ya kijamii, mimi ninachofurahi nimeweza kufikisha ujumbe kwa watu wengi. Sasa hivi watu wengi hata bodaboda haogopi tena gari. Akiona barabarani, zamani akiona BM anakimbia, sasa hivi akiona naye anaweza kavimba, akamwambia bwana gari kiasi fulani, umenipata? Yaani sio kutisha. Zamani gari ukisikia bei za gari mwenyewe unastuka. Ila sasa hivi ni kitu cha kawaida tu, mtoto anamiliki, maisha yanaenda, wala sio kitu cha kuumiza kichwa tena.
Mtaani wanasema kwamba hauwapi gari kwa bei nafuu tu, ni kama unaacha alama au urisi kwa watu ambao waliona kama ndoto, sasa wanaishi kwenye uhalisia. 2026, 2026 unawaahidi nini watu watakao kuja kwa bingwa wa magari used?
Mimi nawaahidi kwamba hujachelewa tajiri, hapa ni ofisini kwako. Najua vijana wengi wanapambana lakini hela kesho hawana. Njoo wekeze mdogo mdogo, utafanikiwa. Elimu nitaendelea kuitoa kwa sababu nimegundua watu wengi elimu tu hawana, ndio maana anapigwa. Umenipata eh? Mtu akikutana na kishoka anamwekea sifuri mbele, anachukua hela, kesho akimtafuta hampati. Lakini sasa hivi gari unaweza ukamiliki, unaweza ukatimiza malengo yako. Mimi niko pamoja na nyie tajiri. Labda waniteke, lakini niko pamoja na nyie. Ila kila sehemu mimi niko pamoja na nyie. Tutafika, tushaanza hivi. Tutafika tu mdogo mdogo. Chochote kitokea hapa tu tumefika.
Labda sometimes unaweza umeposti gari yako na bei yako kwa nia yako njema kabisa, alafu ikaonekana ile posti ni kama mimi nakumwataki mtu na mtu akaipokea katika njia ya negative, baadaye wakakusema wewe au wakakujia juu, huwa inakuathiri vipi?
Na kitu ambacho ninashangaza, sijajua kwa nini mimi ukiniataki watu wanakuja juu juu yako. Yaani watu wako upande wangu. Nimeshagundua hiko kitu. Hata kama leo wewe unataka niseme vibaya, yaani watu watakuwa upande wangu kwa sababu nimenyoka.
Yeah.
Mimi sijamwataki mtu. Mimi nasema uhalisia bwana, hivi na hivi. Ila watu wanataka uongo, mimi uongo siwezi.
Uongo zambi.
Uongo dhambi, kwani nidanganye? Yaani watu wanataka udanganye. Ila mimi kudanganya ndo sitaki. Naenda kwenye uhalisia. Ndio maana mimi ukiniataki watu kwa upande wangu. Sishaona kuna watu ambao washajaribu kuniataki.
Wengi
Lakini watu wako upande wangu wanaambia hamna kitu ile.
tena utumii nguvu kubwa kujitetea.
Mimi cha muhimu tu nitakuja na wewe tajiri bwana, tuachane hizo mada tuendelee. Lakini mimi wajue mimi ni biashara yangu.
Yeah.
Nimeanza biashara yangu, nimeanza muda mrefu, kwa hiyo naijua vizuri.
Unafanya kitu ambacho unakijua.
Maana nafanya kitu ambacho nachokijua, sio kama nimekurupuka. Sasa huwezi kuniambia eti sasa hivi nianze kutafuta mafaida makubwa wakati kiki kidogo kinanitosha.
Sasa bingwa wa magari used, wakati nikijiandaa leo kuja kwenye interview hapa na bingwa wewe mwenyewe, jana niliweka kwenye mitandao yangu ya kijamii kwamba kesho nitakuwa na bingwa wa magari used. Kuna watu wakanipa swali lao kwamba ukishauliza maswali yako, hebu tuulizie na sisi letu swali hili hapa. Ni kwamba imeonekana sasa hivi mara nyingi sana mfanyabiashara au mjasiriamali Jennifer Jovin almaarufu Nifa amekuwa karibu sana na peji yako na posti zako. Watu, je, kuna ukaribu wowote au urafiki wenu upoje kati yako wewe na Nifa?
Mimi Nifa rafiki yangu. Na mimi namkubali na yeye ananikubali. Mimi Nifa ananijua hata sijakuwa maarufu. Yaani sio kunijua hapa mtandaoni, kunijua kama mimi ninavyopiga hivi story. Yaani ni watu ambao tunajuana lakini hatujachukulia ule umaarufu. Lakini nyie ndo mnajua sasa hivi. Mimi Nifa kanifollow hata sijakuwa maarufu, hadi na followers sijui 4,000. Umenipata? Na kipindi hiko naanza, yeye ndo alikuwa anachukua video zangu nauza gari bei rahisi, muda mwingine analipost. Lakini kipindi hiko sasa mnijui. Kwa hiyo mimi kawaida mbona tuna chat, tunapiga story. Yaani kama mshikaji tu hivi.
Kipi ambacho unajivunia kwa Nifa?
Nifa ni mtu ambaye ameni inspire by the way kwenye hizi mitandao. Jinsi anavyodili na watu na mimi ndo nadili nao vile vile. Kama ukiangalia kama kuna vitu vinaleti hivi, yani jinsi tunavyoenda.
Unavipata?
Unaona kama kuna vitu vinaleti. Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi nikipost na fly. Yaani kuna vitu vinaleti kati kwetu. Kwa hiyo sisi hatuna shida.
So wewe mara nyingi ukipata nafasi ya kuongea na Jennifer Jovin Nifa, mara nyingi huwa mnazungumza kuhusu nini?
Tunashauriana tu jinsi gani kwamba wateja wetu wanaweza kupata huduma, na mara nyingi tushaongea kuhusu hilo, tushashauriana, tushaambiana hivi. Tena hii kabla hata hajakuwa maarufu hivyo. Nikaona bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ndio vitu ambavyo tunafanya hadi leo. Yaani ukiangalia the way anavodili na watu na mimi nadili na watu. Hata kama leo ukitaka kujaribu, nenda kamwataki Nifa.
Utakuta kwa watu watakuja na watu wa upande wake kwa sababu amenyoka. Bwana, watu jua ukiwa umenyoka watu wanakupenda. Kama unabisha nenda kamwataki.
Nifa, ushafanya na biashara magari kwamba ukamuuzia gari, yani akawa na gari kupitia wewe?
Nifa by the way kipindi anaanza ananunua magari ya gharama, mimi sikuwa na uwezo wa kuafford kwa kipindi hiko. Lakini by the way yani gari anaitaka anaanza kwangu. Ananiambia bwana mimi gari naitaka sina sasa, lakini mwisho wa siku ananiambia bwana nimenunua gari ile, nimenunua gari hii, nimenunua gari hii. Story zinaenda, lakini mwisho wa siku siku moja itafika mimi ndo nitakuja kumnunulia, nitakuja kumuuzia gari. Nitamwambia ndugu yangu hivi, hana shida kabisa.
Ushawahi kujutia hata siku moja kuwa na urafiki naye? Maana changamoto hazikosekani.
Hapana, sijai kuwa na kujuta naye kwa sababu ni mtu ambaye sisi tunadili na vitu positive tu.
Yeah.
Anaongea hivi, anaongea hivi, anaongea hivi, anaongea hivi. Tunashauriana, maisha yanaenda, yeye anafurahi na mimi nafurahi. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda kumuona kila mmoja anafurahi. Kwa hiyo sitaki kujenga mambo ambayo yatatugombanisha kati ya mimi na yeye.
Sasa una ukaribu na Nifa, tuwape exclusive watazamaji wa Rich Media. Kitu ambacho watu wakijua kuhusu Nifa ambacho unakijua ni kipi?
Nifa amenyoka sana. Na alafu ana huruma kupitiliza. Katika watu ambao wamenyoka, yani ana kona kona ni Nifa. Hana story na mtu, yeye anaishi maisha yake. Umenipata eh? Hofu anayo. Unajua mtu mwenye hofu?
Mungu.
Yaani mtu mwenye hofu sio kama anasali. Hofu ni kwamba yani akiona hiki kitu kinamuumiza mtu mwingine anaguswa nacho. Hiyo ni hofu.
Yeah, sure.
Inawezekana usisali lakini ukaona hofu ya Mungu. Kuna mtu mwingine anasali, hofu ya Mungu hana.
Yeah, ipo hiyo. Ana moyo mgumu.
Ana moyo mgumu. Hasa kama ushagundua hata kwenye matukio yake unakuta watu wengi aliwagusa. Mtu sija anaumwa hivi, yuko hivi, yuko kwenye changamoto hivi, hivi.
Yeah, wengi sana.
Lakini sasa ukiwa umenyoka sana watu wanakuataki, kuna vipindi alimwataki hivi na hivi, ndio mambo yanavyokuwa. Lakini ni mtu fulani hivi kanyoka sana, hana kipengele.
Tumalize na hiki hapa kuhusu issue ya Nifa. Binti ambaye leo au mwanamke ambaye leo anaitazama interview hii kupitia Rich Media, akitaka kuwa Nifa au zaidi ya Nifa, hatuwezi kumlimit mtu. Afanye nini? Kwa maana upo karibu na Nifa, unaona vingi ambavyo vifanya.
Formula ni ile ile. Formula ya kwanza mafanikio, kila siku naiongea ni watu.
Yeah.
Ukitaka kufanikiwa hata kama una 100 leo, ishi na watu vizuri, heshimu watu, onyesha jitihada zako unachokifanya, muombe Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapo umefanikiwa. Kwa hiyo sasa kama unataka kona kona, uongo. Haraka za mafanikio uongo. Usifeki maisha. Usidanganye danganye watu.
Yeah.
Hapo umeyumba yani. Ukifeki mwisho wa siku utafika mwisho hivi. Unaishia mwisho. Wewe nyoka tu.
Ndio tunarudi pale pale kwamba trust is a process.
Wewe amini hivyo unaenda. Sasa hatujaanzia hapa, lakini issue ni kunyoka tu. Na tunaamini kwamba mi baada ya muda nitakuja kuwa mtu mkubwa. Yaani mimi mfano mimi najiamini hata leo kwenye media kama unaweka hivyo.
Yeah.
Kitu na kupromise sijui mwaka gani hajaonekana, lakini mimi ndoto yangu kubwa kuja kuwa kiongozi mkubwa serikali, nitakuja kuwa mkubwa kwa sababu ninaamini process. Wewe hatujui mwaka gani 2026, lakini siku moja utakuja kunioji mimi ni mtu mwingine kabisa.
Yeah. Yeah.
Mungu tu atusimamie.
Tuseme inshallah. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina.
Kwa sababu ndoto kwanza inaanza na nia, alafu mwisho wa siku unaanza kuipigania njia ambayo unaiamini. Bwana, tunaweza tukamshuhudia bingwa wa magari used akija kwa yule ambaye anataka kuwa yeye, kwa kadri ambavyo Mungu atakupangia.
Sahi. Inawezekana siku moja nikajamii kuwa mkuu wa mkoa wako, utashangaa. Bali imekuwaje?
Kwa kuwa tunaona jitihada za leo, hatutakuwa surprise, ila tunaona ni kwamba ni kitu ambacho kwamba tumepata mtu sahihi.
Tena msahihi. Hapo sasa mimi nikishakuwa mkuu wa mkoa uje mshakuwa wote mshaendesha magari.
Bwana, bingwa wa magari used, tumalizie na hiki hapa hiki. Bingwa wa magari used kama imekuwa trending sana, na sio kama nipo trending sana sasa hivi. Mtu ambaye leo yupo nyumbani anaogopa kuanza hapa, na lakini ana mtaji wake mdogo, aje kuwekeze, process zake zipoje?
Tajiri, kuwekeza gari ni makubaliano kati ya wewe na ofisi kwamba mimi nataka gari fulani. Sisi tunachokifanya tunakuruhusu na tunakuwa na agreement ambayo kati ya wewe na mimi itatufanikisha. Yaani sisi tunasaidia upate gari tu. Kwa hiyo tutakupa utaratibu kwamba utakuwa unawekeza mdogo mdogo, kimaandishi.
Itakuwa kimaandishi.
Utawekeza mdogo mdogo, ikikamilika unachukua ninga lako.
Bwana, sisi tukushukuru sana.
Mimi nashukuru pia.
Bwana, mimi nilikuwa kwa bingwa wa magari used, na usishangae tena mimi miaka.